Hello guys, what's up good people manze, he's your boy here Riaga mwenyewe. Pamoja hapa niko na wa nguvu hapa hivi, niko na watu wa nguvu hapa hivi vile mnaona, niko na Mark mwenyewe, niko Raf mwenyewe hapa hivi. Most of the people wameniambia nitafute Raf by the way, kwa life yenye nilikuwa na Mark wakaniambia nitafute Raf, at least we have a story. Na ndio hii hapa nimemtafuta, nikasema lazima nitafute bana. This is my friend, amekuwa friend wangu, amenisaidia na hizi shida zote ni zetu manze. So hata before ni continue, I would like each and every one of them at least ajiintroduce kwa fans na at least ambia fan kitu Mark, starting with you.
Ni aje majamaa, I hope mko poa. Ni Mark hapa. Tunashukuru kwa kila kitu mmetufanyia, na ningependa nimeshukuru hata kwa channel yangu naona tumefika 500. Ningeomba mzidi tu kusubscribe mpaka tufike 1000 by kesho, na God atatutendea makuu. So nimeshukuru sana, expect vitu poa poa. Shukran sana.
Yes, guys, this is Raf na welcome to Max, Mark, eh? Nito Mark. Hiyo channel, si ndio? Mark Show, eh? Kitu kama hiyo. So guys, kindly subscribe to his channel. Fike 1000 subscribers. There's some more anaenda kuleta. Na nimefika hapa kwa Riaga by the way. Wengi wenu mnajua chenye napitia saa hizi. I'm going through a lot but Mungu atatupigania. Shida after shida zinakam but Mungu yupo. Kila kitu itaisha na we trust in God. So today we are here. It's ni video ya kwanza kwa Mark. So show some love. Mfikisheni hata 5K bana. Huyu ni mtu. Riaga kuna 21,000 subscribers, niko na 26. Mbona hao watu wasikuje kwa Mark kwa show love? Hata kama hata 10K mnaweza fikisha. Kumbukeni Mark ametoka mbali na yeye kama rafiki yetu hatungependa arudi ile life alikuwa. So saizi tuko na yeye hapa na hapa hadi apate mahali pa kutulia sasa vizuri. So guys, support him.
So guys, vile mmesikia manze, hapa ni this is just one team by the way. This is just one team. Kwa most of the people walikuwa wanauliza maswali, maswali mingi. Maswali yenyu itajibiwa hapa hivi kwa channel ya Mark and everything. Mark. Okay, umeja tulikuwa live pale but most of the people wengine maybe hawajaona ile live, wengine bado maybe wataiona baadaye. Okay, first of all Mark, maybe tukiongea tu tukizungumza, Felista zako wapi? Nataka tu niambie cause najua kuna watu wengine hawataona ile live. Felista zako wapi? At least we make it kila mtu anaweza ona.
Felista nilipoenda pale unajua niliambiwa alihama. So kitu nataka kwanza kufanya ni nataka kwanza kumtafuta. Najua lazima kuna one or two people wanajua penye alielekea. Na kitu cha maana najua penye mamake anaishi. So huko ndo nitaanza nayo. And then so unajua lazima kuwe na links pale nani anaishi. So nitaanzia hapo ndio from there tuanze nijue penye nitampata. Alafu tupige ka reconciliation tuone juu najua akielezewa, najua tutarudi pamoja na tutaendelea na ile mapenzi yetu ya kawaida.
Yeah. And then another thing Mark, maybe kuna kwa nasema tu kwa wale wenye wako watch live, mambo yako na job sasa imekuwaje? Cause naona vile ulikuwa hali ilikuwa mbaya and then huko unaenda job sahii, right now you are back to your senses. Imekuwaje hali yako na job and everything?
Sahii naye hali ni mbaya. Unajua tu mwanaume bila kazi inakuanga ni tough sana. So nataka ni actually kuna vitu nimesomea, sijui kama mnaniruhusu niseme.
Just to say them, just say them.
Mi nimesomea pande ya mechanical engineering, mambo na magari. Mi husema mechanical engineering ya magari, hiyo naye ni kitu iko kwa akili. So nafaa nianze kutafuta like nini, spares zangu. Nikishakuwa na spares na tools zangu basi from there najua venye nitaanza kuget makastoma wangu wa kitambo, najua nitawarudisha.
Okay, another question is that vile ulikuwa una watch zile video bro, vitu zenye ulikuwa unafanya and everything, umezichukuliaje? Cause see, it is not even like si funny, by the way si funny. Umezichukuliaje wewe binafsi na unatakaje kuchange life yako for better future bro? Hata mtu asikuje kujua ni wewe ulikuwa unafanya zile vitu.
Eh, Ndio maana nataka ni start afresh. Ni start afresh, so hata mtu akiona zile video na akuja nione hii pande ingine, itakuwa anaona two different people. Na nafurahi juu Rafa amefika. Nilisema nitaanza na apologies.
Mark, kabla uanze na apologies. Mark, umenitusi sana bana. Unajua nimekuona hivi nikasema tu acha tu nyamaze tu, lakini saizi vile ushafika hapo, manze umenitusi sana bwana.
Mazee nini unajua nimeziona zingine inasema sijui uko na kichwa ya 40 years na mwili ya 12 years.
Mimi sijui kama umepitia hizo video ukaona. Yeah, 12 years bwana.
Unajua hiyo ni angalieni kijana venye ako tu sawa, unaona. Unajua mambo ya shetani ni ngumu.
Yaani manze umenitusi bwana. Yaani mpaka nikirudi kwa hizo video nasema huyu ni Mark kweli ama ni, lakini mimi naelewa, lakini nashukuru sana pia niliona uko na utu sana na mtoto wangu.
Mimi najua. Mazee ndio kitu mzuri.
Vile mtoto wangu alikuwa amechukuliwa na wale watu walikuwa na utu, but haungeweza kumuokoa manake tayari ulikuwa umesign na wao, unaona?
Yeah.
So ungeweza kumuokoa, lakini ile utu ulikuwa nayo, mimi naweza kushukuru sana kwa hilo. Na najua saizi wewe ni Mark mwenye tunajua and you are a good person, si ndio?
Yeah.
Na hutawahi rudi huko, si ndio?
Hauko sitarudi.
Ndio maana tunasema tuko naye hapa na hapa. Hiyo ma 10K uko na hiyo ma 10K uko unasema sijui nipeni 10K yangu, nipeni 10.
Bumper to bumper.
Watu wengi wanauliza hiyo 10K ulipata?
Hiyo
Hata mimi pia najiuliza hiyo 10K ulipata ama bado ama walienda nayo?
10K naye sikupata.
Kama ulikulea omena.
Walienda nayo kuzimu na 10K yako.
Labda ni ile omena.
Manake
Labda ililipia omena.
unaona huyu jamaa, unaona huyu mzee, huyu Mark, kuna kitu naweza kumbuka. Unaona wakati tulikuwa tunaomba pale kwa ile nyumba, wale tukaweza wale Men in Black. Mark nakumbuka akiingia kwa mifuko yao au mapepo, ati anaangalia pesa. Mapepo watakuwa na pesa aje kwa mfuko, Mark?
Unajua niliona hiyo video na unajua maybe nilikuwa nimefika at a point whereby ni kama wamenizoea. Juu pesa yangu sipati. Sasa nikaona ni kama niliona wacha nipore ya watu juu ni kama wananitumia vibaya, wamenizidi.
Oh, wanakuambia tu pesa utapata tu. Alafu jambo lingine mimi ningependa kuuliza, si kwa ubaya. Hizo maplot ulikuwa unasema uko nazo ziko wapi, ama ilikuwa tu kwa wakati ulikuwa huko?
Hizo nini nikijaribu kukumbuka kuna mahali walinipeleka. So sijui. Unajua pia hizi mapepo sijui zimesota ama hizi pepo ziko. Juu I think ile plot walinipeleka ni plot ya wenyewe.
So walikwambia hizi ni zako.
Sasa mi wakati unajua akili ikiwa mbaya, so wakati niliona hiyo plot inaundwa akaniambia hii ni yako, nikaona hii hapana. Hii hata kama ni kutandika, wacha niseme nyangumi ya black na hii 40 year old man itabidi ndio nipate nini? Nipate hiyo plot.
Upate nyumba.
Unajua pia tamaa ni mbaya, by the way. Tamaa ni mbaya na hapo naye yenyewe ndio nilikuwa nasema if you think kwa mapepo kuna raha, huko hakuna raha, ni stress and depression.
Yeah, hapa umelana kabisa.
So afadhali tu upambane tu na hali yako na God atajibu tu maombi.
Hiyo kidogo yenye unapata tosheka nayo.
As long as unaweza fanya 1 2 3 nayo iko better. Iko better.
Na maybe nikiuliza, okay, wewe unaweza ambia nini mtu mwenye anaweza taka kujoin vitu kaa hizo ama mtu ako hapo ndani unaweza mwambia nini?
Unajua watu pia kama hao, ukiona mtu anajoin huko maybe amefika to a point kwa life yake yenye hana mbele wala nyuma, unaona. Na when umefika point kama hiyo, usikuwe na aibu ya kushare story yako na mabeste, unaona. Wakati umekaa umenyamaza, thinking hawatakusaidia, uende uingie pale, at first you will enjoy. Lakini sasa malipo ikianza kutafutwa, hapo sasa jua inaenda kukua tough. So it's better kama uko pressed na something, ni poa unashare na mabeste, wale unajua wako loyal, unaona. At least wanaweza find a way yenye unaweza saidika than ku choose option yenye itakumess baadaye.
Yeah. So to guys manzee wenye wanawatch manzee, moja, it is better to learn from someone's experience. By the way, it is better to learn from someone's experience. Seti unakuja pale wewe ndio una learn from your experience. Umelearn from Mark manzee. Mi kitu naweza waambia right now. Let us continue praying. Thank you very much by the way for always standing with us, for always praying for us. And kila kitu tutatatua by the way, everything tutatatua. Hata tukitoka hapa hivi tutaenda kumake sure ya kwamba wale watu wanasumbua Raf, wale masista wenye wanasumbua Raf, at least tumedeal nao Accordingly. Kama imetushinda, there is law, si ndio? Yeah, there is law and there is government. Kama imetushinda, tutawafikisha huko manze. Mi kitu naweza waambia right now, make sure tumefikisha this gentleman manze at least 1000 subscribers leo by today, by the today. And then Raf, maybe uambie wewe pia uambie at least wa subscribe. Mtu asiangalie hii video kama haja subscribe.
My people, Team Raf, Team Strong, mnaelewa ile kitu tunafanyanga. Hii ni kitu mpya inakam, kitu mpya ina grow na ni new, bado haijafunguliwa, bado tuseme haijatolewa ile kitu kununua kwa duka, kuna kale ka cover kale akajatolewa. Sasa hii video ndio inaenda kuitoa. Kindly.
Yaani ni kama viazi ichongwe.
Sasa hii ndio inachongwa sasa hii. Sasa hii video ukienda kuiwatch, ukifika hii part yenye mimi naongea, hakikisha tayari usha subscribe, ushafinya hapo umesubscribe, na pia ukisha subscribe pelekea rafiki yako link asub pia. Tunahakikisha tunaangalia, na mimi nitakuwa hapo kwa comment section, nataka kujua kama mmesub ama mjasub. Team Raf, fanyeni hivyo, tuko wengi pale, tunaenda hata kama ni 5 watu 5K, tufikini pale tu sub, tu sub, tu sub. Mark atakuwa analetea videos mob kuhusiana na maisha yake na familia yake, na najua wengi mnampenda, so msimlet down na msimlet down pia mimi nitakuwa na watch,
Ambia watu wa subscribe to your channel, bro.
Naomba tu mzidi na mzidi na mzidi kusubscribe. Na ningekuwa na uwezo kila mtu machungwa moja moja, lakini sasa kwa venye haiwezekani, manze naomba tu msubscribe. Mimi penye niko kila siku ndakuwa nawaombea kwa wenye wana subscribe, na hata wenye wa subscribe bado tunawaombea.
maanake mna watch.
Ndio wakati amsubscribe, mimi naomba kwa nguvu mingi, kidole yako inajipeleka mpaka una subscribe we mwenyewe.
Najua siku moja watakuja kusub.
Shukran manze.
Yeah, so the only thing yenye tunaweza fanya right now is to say bye bye. Let us meet and tune in in the next episode. Until we meet again, bye bye.